Ladies and gentlemen, ile maneno niliona Nyayo Stadium na macho yangu mimi sijawahi ona. Watu wameanza kudanganya kwamba wale walikuwa Nyayo wote eti walikuwa Wakikuyu ndio walikuwa wanapiga kelele kwamba Ruto must go. That is wrong. Jamii yote ilikuwa Nyayo na walifungiwa nje ili wasiingie ndani. Wakavunja hiyo gate na wakaingia. Wakaanza kusema kwamba Ruto must go. What does that one tells you in political? Remember, Rigathi Gachagua alikuwa kule huko kwao Nyeri. Goons ilikuwa imepangwa ili waende wa block, lakini wao kwa wanajua kwamba Nyayo inaweza kuwa vile ilikuwa. Vile time inasonga ndio watu wanasema kwamba wamechoka na William Ruto. Na nataka niambie Raila hivi, hii ndio serikali aliingia mbaya kamili. Hii ndio serikali mbaya ameingia tangu aanze kuingia kwa hii serikali. Ya Moi aliingia, alikuwa na faida, alikuwa na umaarufu. Ya Kibaki ikakuwa the same, alikuwa na watu. Ya Uhuru Kenyatta watu wake bado wanakuwa wanakubali yeye. Lakini hii ya William Ruto, hata wale waliwawa wakati wa maandamano hawajakuwa compensated, lakini yeye ameshaingia already, anaambia Wakenya kwamba Ruto sasa ni mzuri, Rigathi Gachagua ni mbaya. I don't think kama Raila alikuwa anashindana na Rigathi Gachagua. Raila alikuwa anashindana na William Ruto. Badala sasa akishashindwa, badala ngoje ang'ang'ane atengeneze serikali ingine, yeye kazi yake ni kuingia kwa serikali. This is the worst government Raila ameingia, na ameingia peke yake. Raila akiambia Wajaluo left ilikuwa left, right ilikuwa right na center ilikuwa center. Saa hizi vile tunaongea hivi, sisi hatuko hapo, ako hapo peke yake. Hata kama Mende atasimama na wao, watu wengi watapigia huyo Mende na watawacha binadamu. Kwa sababu gani? Accountability hakuna kwa hii serikali. Yale waliahidi wa Kenya wanaenda parallel. Sasa hii story ya must go imeenda viral na ikaenda international. Gabon na Harambee Stars walikuwa wanacheza Nyayo. Kila mtu alisikia na akajionea kwamba Wakenya wataki president yao, na hii ndio president ya kwanza ambaye amewahi endia watu wa chini kabisa, kuabduct, kufanya hayo maneno. So in short, wale walikuwa Nyayo hawakukuwa Wakikuyu peke yao. Watu wanasema kwamba eti Wakikuyu ndio walikuwa wanapiga kelele huko Nyayo. Ilikuwa kabila yote, na hii saa hii mahali watu wamegather around 50, 100, mtu akianza tu chorus, hiyo ndio maneno wanahisia hapo. So nataka niambie William Ruto and Raila kwamba what they are doing, it doesn't matter hata kama ako na Raila ama hana Raila. Wakenya wamechoka na it's like wamesukumwa sana kwa ukuta. Wamesema enough is enough. They are going to do anything to take them home. People are jobless, lakini ni tumbo yao tu ndio wanaona. Hii maneno eti Wakikuyu ndio wanapanga maandamano ama nini, they don't have time ya kuenda kwa barabara wawache biashara zao. Wanangoja William Ruto kwa debe, sio kwa barabara. Wao wanangoja yeye kwa debe. Ladies and gentlemen, that one is just my opinion that wale walikuwa wanapiga kelele Ruto must go Nyayo Stadium walikuwa kabila yote. Hakuna eti kabila moja ndio ilikuwa inapiga kelele. All of them, kabila zaidi ya 40 walikuwa wanapiga kelele kwamba Ruto must go, includes Kalenjins, kwa sababu hiyo Nyayo Marathon mingi imewahi kuwa hapo na hata wakale wengi walikuwa hapo, hata wao wamechoka, sio jamii moja ndo ilikuwa inapiga kelele. Thank you very much for watching my video. Let us meet in the next video.